Timu Kibwana Shomari inaondoka na ushindi katika dimba la Jamhuri akiwa kama timu Kibwana Shomari. Ubora ulikuwa wapi siku ya leo?
Ubora wa wachezaji walioitwa. Tumecheza kitimu. Japo tumekutana muda mchache, tumeongea, tuna group, tumeongea kwenye group.
Mlikuwa na group?
Leo Lazima uweze. Sasa matamasha makubwa kama haya huwezi kosa group la kuchati na kuambiana hii taarifa, muda huu unatakiwa tufanye nini, tufanye nini. Kwa hiyo tunafuata yale ambayo tunawafanyaga kwenye timu zetu na kwenye kuna magrupu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Ilikuwa ngumu kwa upande wetu, lakini tumelipiza kile ambacho walichokuwa wanakisema kwamba wanatuwekea na mabango, leo mmetufunga, lakini sasa leo tumewafunga na sisi.
Alikuwa anawaambia nini Kibwana Shomari kuelekea katika mechi hii? Ukiangalia kabisa hakuwahi kupata ushindi.
Yaani Kibwana na mimi ndo tulikuwa tuna shida sana, kwa sababu sisi tuko timu moja na hao wanaoanzisha mashindano. Abu na Jobu wako pamoja, mimi niko na Kibwana. Kwa hiyo tunapata shida kwa sababu Kibwana anahamasisha watu wajitolee, yani kama mechi za ligi, ili mradi tupate ushindi leo. Unaona tume mtu asitembee jamani, tushinde leo. Na kweli tumeshinda, namshukuru Mungu. Siku zote wanavyotufungaga wakina Jobu wanakuaga full mkoko. Nyie mmeona sisi tunakuaga tunachanganya kwa sababu hii ni bonanza, tunachanganya mara tumemchukua Mr. Mwanya, tumechukua naye. Lakini yote kwa yote leo tulikuwa hatuna masiala, ndio maana hatujamchukua mtu yoyote wa vichekesho, tumechukua watu wote wa mpira kwa sababu tulichoka kufungwa, na hii ndo mwanzo na mwisho leo wao kutufunga. Save ni kawaida kwa golikipa, ni kawaida.
Wanadai ya kwamba Yanga hufanyi hivyo Masalanga.
Yanga sifanyi hivyo kweli? Mbona nafanya?
Leo umezidisha.
Nimezidisha. Basi nitaendelea kuzidisha msimu unaokuja Yanga nitafanya. Yeah.
Tukutegemee.
Inshallah.
Kwa hili.
Inshallah. Namba 1 Masalanga, namba 2 Lusajo, namba 3 Shabalala, namba 4 Baka, namba 5 Mwamnyeto, namba 6 namchukua yule Akamiko, namba 7 Maxi, namba 8 namchukua Duke, namba 9 namchukua Paopita, tamchezesha namba 9, namba 10. Namba 10 hapo steka, masteka wetu nao hawafungi siku hizi. Nani? Mwalimu, namchukua mwalimu, mwalimu. Namba 11 huku namchukua mtu mwenye ufundi ufundi. Namweka na Idinado. Maana nimeshamshuhudia akicheza namba 11.
Masalanga, imetangazwa rasmi kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza rasmi tarehe 17 mwezi wa 7 2026. Ni muda mchache tu ambapo mmebaki, mkiangalia hamjapata muda mzuri wa kupumzika nyie kama wachezaji, unaizungumziaje?
Mimi nimepumzika.
Vya kutosha?
Mimi nimepumzika kwa kweli. Tena ligi irudi haraka maana turudi kazini. Nimeshachoka kukaa nyumbani, nimepumzika. Kweli nimeshapumzika, nimetosheka kwa kweli. Mpaka sasa hivi nimepumzika siku kama 5 6 hivi. Nimepumzika.
Na kutosha?
Zinanitosha ndio, kwa mchezaji mimi zimenitosha. Ningekuwa nacheza
Masaa 72 tu hajatimia wanakuwa wanalalamika kwamba wachezaji hawajapewa muda.
Tumeongezewa wachezaji 40, kwa hiyo tutafanya vizuri.
Masalanga, njoo njoo Masalanga, naomba nitajie jina la kocha wa klabu ya Young Africans ambaye katangazwa siku ya jana majira ya usiku.
Ametangaza?
Tangazwa.
Mimi sijafungua simu jamani.
Nitajie jina lake. Masalanga bwana.
Sijafungua kweli simu. Nikifungua simu unanionyesha? Oh, mambo ya shule tena. Mtume Arabi. Haya nionyeshe.
Bwana, mimi naomba ni wa kwanza kukujuza Masalanga.
Nyie vipi?
Subiri nani anawapa?
Kaka. Kaka mimi ndo kwanza kwamba glavu.
Subiri anawapa.
Kaka. Mimi socks kaka.
Huyu hapa. Hii kwa Young Africans kabisa wamemtambulisha rasmi, karibu Young Africans kocha mkuu
Manqoba. Manqoba. Manqoba.
Taja yote.
Manqoba. Hiyo mngwisi sio mngwisi. Ngoisi sio ngoisi. Engineer naye atusaidie.